Wapendwa watazamaji, karibu kwenye tafakari yetu ya siku ya Jumatano katika juma letu la Dominika ya 26 ya mwaka B katika kalenda ya liturujia yetu ya kanisa. Karibu tusikilize somo la Injili linalopatikana mwinjili Luka sura ya 9 aya ya 57 hadi ya 62. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja aliwaambia, "Nitakufuata kokote unakokwenda." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa chake." Akamwambia mwingine, "Nifuate." Akasema, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende kumzika baba yangu." Akamwambia, "Waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine pia akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu." Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, siku moja katika kutembea kwangu moja ya miji kule nchini Kenya, nilikutana na bango moja. Lilikuwa bango la kanisa dhehebu fulani. Bango lile lilikuwa limeandikwa hivi: karibu katika kanisa. Siwezi kutaja jina la kanisa kwa ajili ya kuhifadhi heshima yake, lakini bango lilikuwa limeandika karibu katika kanisa la lenye masharti nafuu, mahubiri dakika 10, kuabudu na kusifu dakika 45. Amri zetu ni 7 tu na hamna kutoa sadaka. Hapa kuna kila kitu unachokihitaji. Baada ya kusoma bango lile haraka haraka, niliona uongo mtupu na kejeli katika bango hili. Lakini baada ya kutafakari kwa kina, nikaona kuna ukweli ndani yake. Katika Injili tuliyoisikia, tunaona namna wale wanaoitwa na Yesu wanatoa masharti ya kumfuata. Wa kwanza anasema, nipe kwanza ruhusa nikamzike baba yangu. Na yule wa pili anasema, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa nikawaage watu wa nyumbani kwangu. Wote hawa wawili tumesikia namna Kristo alivyowajibu. Wa kwanza anamwambia waache wafu wazike wafu wao, na huyu wa pili anamwambia aliyeweka mkono kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, huu ndio ukweli wa ulimwengu tunaoishi leo. Bango lile nililokutana nalo linaeleza ulimwengu wetu, na wengi wetu tunampa Mungu masharti ya kumfuata na kumtumikia. Zaidi, tunampa Mungu makombo ya muda wetu. Tunapompa masharti hayo, tunampa Mungu makombo ya muda wetu, tunampa Mungu makombo ya maisha yetu. Ule muda tusiokuwa na majukumu yetu binafsi au shughuli za kufanya, ndipo tunapokumbuka kusali na kwenda kanisani. Leo hii katika mazingira yetu, katika jamii yetu, madhehebu mengi yameacha kufundisha mafundisho ya kweli ya kimaandiko, wanafundisha yale yanayopendeza masikio ya watu. Ndio maana si ajabu leo kusikia injili ya mafanikio ikihubiriwa zaidi kuliko injili ya Kristo, injili ya kujikana, injili ya kuchukua msalaba na kumfuata Kristo. Leo katika somo la injili tulilolisikia, tunaaswa kuwa yeyote asiyetaka kumfuata Kristo au yoyote anayetaka kumfuata kwa masharti yake binafsi, huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu mnaonisikiliza na kunitazama, Mungu Anatutaka sisi tuwe naye siku kwa siku. Tunapoamua kumfuata, tusiweke vikwazo na masharti, tusiweke vile ambavyo tunapaswa kuona kwamba vinatufaa sisi ili tuweze kuitikia wito wake. Tusiweke kuta zinazopingana na ufuasi wetu kwa Kristo. Tusiweke mambo yanayokwamisha kazi ya Mungu, kazi ya uinjilishaji. Basi tumuombe huyu Kristo atujalie neema yake tuweze kuushinda ulimwengu na utele wake, ili daima tuushinde ulimwengu huu na vishawishi vyake tunapomfuata na kumtumikia katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Padri Jacob Mwita wa Jimbo Katoliki la Kayanga, na kutakia kazi njema na siku njema.